Mwingiliano wa mamlaka ya taasisi mbalimbali za ukaguzi hapa nchini ikiwa ni pamoja na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA na Shirika la Viwango Tanzania TBS umeendelea kutajwa kuwa ni moja ya kikwazo kwa wawekezaji kushindwa kutoa malighafi na mizigo yao kwa wakati katika bandari ya Dar es Salaam. Changamoto hiyo imebainishwa kwa mara nyingine tena na baadhi ya wawekezaji wanaotumia bandari ya Dar es Salaam katika mkutano uliowakutanisha na wakala wa forodha na taasisi zote za ukaguzi ili kutafuta suluhisho. Upendo Michael anatuarifu zaidi.
Katibu Mkuu wa Chama cha Mawakala wa Forodha Tanzania TAFA Anthony Swai amesema ucheleweshwaji wa shehena katika bandari ya Dar es Salaam unasababisha hasara kwa wafanyabiashara, ikiwa ni pamoja na baadhi yao kufunga viwanda vyao kutokana na kukosa malighafi. Changamoto nyingine iliyoainishwa na TAFA ni wafanyabiashara kulazimika kuuza bidhaa zilizozalishwa hapa nchini kwa bei ghali ili kufidia hasara ambayo wameipata kutokana na tozo nyingi bandarini, huku shirikisho la wenye viwanda Tanzania CTI likibainisha maeneo ambayo yamekuwa yakiwatatiza zaidi, ikiwa ni pamoja na ukaguzi wa bidhaa kufanyika kwa muda mrefu.
Watendaji wakuu wa mamlaka zilizoko hapa, inashangaza wengi pale ambapo kiwanda fulani kikiwa kimesajiliwa na kukamilisha taratibu zote katika taasisi zenu, lakini bado zinakumbana na kadhia mbalimbali za upatikanaji wa vibali kupelekea kucheleweshwa mpaka vingine kukosa malighafi na kusababisha kufungwa kwa viwanda. Na sababu kubwa zitolewazo ni hizi zifuatazo sasa. Namba moja, kupotea kwa nyaraka zilizowasilishwa kwenye taasisi zenu. Ili ndugu mkurugenzi mkuu wa Tanzania Food Drug Authority na wawakilishi wa wakurugenzi, limekuwa ni tatizo kubwa sana.
Vile vile ucheleweshaji unaopatikana katika kufanyiwa testing, unakuta bidhaa inafanyiwa, unaambiwa kwamba ufanyiwe ukaguzi na matokeo yake ya huo ukaguzi inachukua miezi miwili. Baadhi ya wenye viwanda wanakuta results zinakuja kupata baada ya mwezi mmoja au miwili, mtu amesimama hazalishi. Kwa hiyo ni changamoto.
Kufuatia malalamiko hayo, mamlaka husika ikiwa ni pamoja na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA na Mkemia Mkuu wa Serikali wanaeleza mikakati ya utatuzi wake.
TRA tumekuwa tunajaribu kutengeneza mazingira mazuri na kuweka priority katika uondoshaji wa mizigo, na tunaelewa kwamba kuna bidhaa ambazo zinapewa priority katika uondoshaji wa mizigo hiyo katika forodha zetu, hasa katika bidhaa za raw materials, chemicals, dangerous goods, kuna perishables na kuna bidhaa ambazo zinaingilia airport na up countries.
Mzigo umeupandisha wewe kwenye kontena, umesafiri baharini siku 30, hajaanza kuomba kibali. Mzigo sasa ukifika bandarini ndio anakuja mbio na kwa pressure zote kwamba nyie TFDA mnakwamisha, mnachelewesha document yangu, lakini kama unakuta document hazijakidhi na mzigo umeshafika.
Tutawasikiliza, alafu tunaona je, ni kweli tunaingiliana au kumekosekana uelewa, na kama kumekosekana uelewa ni kwa namna gani sisi tuitoe huduma yetu vizuri zaidi kwa pamoja. Lakini pia kama ni ya kisheria, tutaangalia sheria zetu mahala ambapo tunaona katika utekelezaji zinaleta changamoto.
Mkutano huo uliofanyika jijini Dar es Salaam unatarajiwa kuwa njia ya kuelekea kwenye maazimio ya pamoja juu ya changamoto zilizoainishwa na wawekezaji hapa nchini. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.